Captain Abdul Majid Mangalo ambao tunakwenda kuwapa muda wa kuzungumza na mashabiki wa ligi kuu ya NBC, mashabiki wa mpira wa miguu na mashabiki wa Biashara United juu ya maandalizi yao kabla ya kuivaa Simba hapo kesho kuanzia majira ya saa 1 usiku kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Karibu Vivie Bahati, zungumza na wanahabari.
Asante. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuwepo hapa na nishukuru, naona leo wanahabari ni wengi. Kwa kweli ni kitu kinatupa motisha sisi wote. Kikubwa tu ni kwamba tuseme mechi ya kesho itakuwa ni mechi nzuri. Tukitazama maandalizi yetu ni mazuri, tuna imani kwamba tutapata matokeo mazuri.
Asante coach, na sasa niwakaribisheni wanahabari kuuliza maswali ama kupata ufafanuzi juu ya yale ambayo coach hajayazungumza. Karibuni sana. Yes, karibu.
Coach, kuna wachezaji wote tutawakosa katika mchezo wa kesho?
Kwa kweli niseme tu kwamba tunamshukuru Mungu kwa hali hiyo. Timu tunayo mpaka sasa, hatuna majeruhi hata mtu hata mmoja, hakuna mwenye anaweza kuwa amefungiwa ajili ya kadi. Wachezaji wote wenye wako kwenye timu wako vizuri, isipokuwa tu tumesafiri na wachezaji 24, kuna wenye wamebaki au 24 wote wako vizuri. Na imani kwamba kesho tunaomba Mungu awe vizuri ili twende uwanjani tuko vizuri.
Asante mwalimu, swali la pili. Swali la pili.
Oh, asante.
Karibu.
Mwalimu, mchezo wa awali Biashara walitoka sare na Simba. Mchezo huu umekuja nyumbani kwa Simba, tuambie maandalizi yenu ni kwenda kuzuia kupata alama walau moja ama mtafunguka kucheza ili kupata alama tatu na kupishana na Simba, ama mtacheza nao vipi?
Kwanza tunajua ubora wa Simba. Kitu cha kwanza kizuri, tunajua ubora wa Simba. Level ya Simba tunaiheshimu, ni juu, ni kubwa. Tunajua kwenye wanatoka kimataifa, walifanya mechi mbili zilikuwa nzuri, japokuwa matokeo hayakuwa rafiki kwao. Kwa sisi mpira na njia mbili. Njia ya kwanza, kama una mpira ni lazima tujilinde, ni lazima. Ila tukiupata mpira tutacheza. Maana kwamba malengo tunayo ni kutafuta alama tatu. Tukishindwa tutafute moja, tukishindwa sawa. Ila na imani kwamba mechi ya kesho itakuwa nzuri, tutapata matokeo mazuri.
Asante coach, swali la tatu.
Mwalimu, umeingia ndani ya biashara, labda tangia umepata timu mpaka sasa hivi umekuwa ukiridhishwa na jinsi ambavyo wachezaji wako wanacheza?
Ya kweli ni washukuru wachezaji. Kitazama tangu nimefika, ninachokihitaji kinakuja taratibu, japokuwa sijafikia kwenye nahitaji, ila kikubwa tu kwamba kuna pasenti nyingi nzuri zenye wananionyesha kama kinahitaji kinakuja. Ukitazama hata mechi iliyopita tulikuwa tuko vizuri, mechi za nyuma, hata mechi ya Yanga, hata kama tumekupoteza kipindi cha pili tulikuwa tuko vizuri sana. Naona kama tunakuja, na imani kwamba mbele kidogo patakuwa pazuri sana.
Bonus question. Yes.
Mwalimu, timu yako imekaa siku takriban 11 bila kucheza mchezo wowote wa kimashindano. Imeenda kucheza against Simba ambao tayari wamepata exposure takriban mechi mbili tena za kimataifa. Unafikiri kutakuwa kuna athari yoyote kwenye timu kwa maana ya uchezaji, ama kuna sababu nyingine yoyote inaweza kupelekea nyie kukaa muda mrefu bila kucheza kuwa ina impact ya tofauti kwenye mchezo?
Swali la siku 11 nafikiri sio la kweli. Tukitazama mechi ya Azam sio mbali sana, sio siku nyingi, sio siku nyingi, na kwa tunakwenda leo, na imani kwamba tumefanya mazoezi, tumepata muda wa kupumzika, tumepata muda wa safari. Hiyo tena inakuwa ni kitu kizuri. Sasa ukitazama kwa tunatoka nyumbani mpaka Dar es Salaam ni safari ndefu, tumepata muda wa kupumzika. Kweli tukupata muda wa kucheza mechi kati, ila sio kitu kikubwa. Tulikuwa kwenye ligi hapo kwa muda mrefu wa kupumzika. Na imani kwamba muda tulikuwa nao unatutosha sisi kuwa vizuri. Na Simba kwenye wale walikuwa ni mashindano mawili tofauti, kimataifa na nyumbani ni tofauti. Malengo walikuwa nayo kule na malengo wanakuja nayo mechi ya kesho, na imani kwamba ni tofauti. Sasa ni mechi moja tutacheza, na imani atakuwa vizuri, atakuwa vizuri tu uwanjani.
Asante mwalimu. Mashabiki wa Biashara United wanakusikiliza, zungumza nao.
Kila siku tunazungumza mashabiki, bila mpira bila mashabiki hakuna mpira. Ukitazama kipindi cha corona palikuwa hawaruhusiwi kuja uwanjani, ilikuwa kama hakuna kazi hata moja. Sasa kwa leo mashabiki ndo Wanapeleka mpira, na sisi kama biashara wenyewe timu yao wanaipenda, wanaisapoti. Tuna imani kwamba wapo, ila tunaomba tu kama mechi ya kesho ni muhimu kwetu na kwao wenyewe. Sasa support yao tunahitaji, na imani kama support yao ikiwa nzuri tutaitendea haki.
Asante mwalimu. Sasa tumkaribishe nahodha Captain, kwa niaba ya wachezaji wote wa Biashara United tunatamani kusikia mmejiandaje, na huu ni wakati wako sasa, zungumza na wanahabari.
Cha kwanza naweza nikasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hadi sasa wachezaji wako salama na wako vizuri. Kwa niaba ya wachezaji sisi kiujumla tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo huu kwa sababu tunatambua huu mchezo kwetu ni muhimu sana na vile vile tunajua mchezo utakuwa ni mgumu. Lakini sisi kama wachezaji pamoja na benchi la ufundi kiujumla tumejipanga vizuri kuhakikisha tunaweza kupambana na kuweza kupata matokeo.
Asante, karibuni kwa maswali.
Nahodha, ukiwatizama Simba katika michezo yao ya mwisho ya ligi walipata ushindi mdogo sana na ukuwa na utata mwingi sana. Simba kashaenda kucheza mechi za kimataifa tayari anarudi ana confidence kubwa sana. Nyinyi kama wachezaji mmejipangaje kuhakikisha kwamba Simba apate alama tatu mbele yenu?
Kikubwa kwa sasa hivi nadhani kila mchezaji kwanza anatambua umuhimu wa huu mchezo na hii michezo iliyobaki. Vile vile inategemea na maelekezo ya mwalimu ambaye ametupatia kuelekea kwenye mchezo huu.
Captain Mangalo, katika mchezo wa kwanza ambao mlicheza kwenu kule, ijapokuwa wewe haukuwepo, lakini tunaona mlikuwa tough sana wachezaji, mlicheza kwa nguvu sana na ambayo iliwapelekea kupata sare. Katika mchezo huu nyinyi kama wachezaji mmekujaje? Wewe kama kiongozi wa wachezaji wenzako, na mlikuwa mnaongea nini kuelekea mchezo huo?
Sisi kiujumla ni kama biashara huwa kila mchezo sisi kwetu ni muhimu, ila isipokuwa mechi za nyuma matokeo yalikuwa yanakataa, lakini kuelekea michezo hii ya sasa hivi mimi ninachoamini tumejipanga vizuri na kila mchezo tunaweza kufanya vizuri.
Asante. Swali la mwisho kabla hatujamkaribisha kocha wa Simba Sports Club. Swali la mwisho.
Kocha, nahodha, kushinda mchezo dhidi ya Azam kumeongeza chachu na hamasa kuelekea katika mchezo dhidi ya Simba.
Inawezekana kwa upande mwingine, japo sisi kwetu halikuwa geni sana kwa sababu kila mchezo matumaini yetu ilikuwa ni kupata ushindi. Kwa hiyo kupata matokeo yale ni moja ya chachu kuelekea mchezo huu na kuweza kufanya vizuri.
Asante captain na coach, tuwatakie mchezo mwema.